Kaa pale. Songwe kuna hali gani?
Eh?
Songwe kukoje huko?
Usalama.
Salama. Ukitoka kule asubuhi unafika hapa saa ngapi?
Toka inategemeana na gari. Sababu kuna gari hadi za saa 9 jioni. Kwa ukiondoka saa 12 huku saa 2. Ukiondoka saa 9 usiku huku saa 12 jioni, saa 11. Inategemea na treni.
Kwa usafiri umekuwa rahisi sasa hivi.
Mm.
Kitu gani unaweza ukaniambia? Hmm?
Eh?
Kitu gani unaweza ukaniambia au kuniuliza au vipi?
Ah, the way nilivyokuwa natumia vipimo nilivyokuwa navitumia mimi huku havinionyesha majibu madaktari. Ndio maana nilivyoona wiki iliyopita nimekupigia.
Mm.
Sababu mara kwanza ninavyo ila nilikuwa navitunza.
Nionyeshe nione.
Nilikuwa naandika na tarehe.
Mm.
Nilikuwa natumia hizi za date
Kipimo sasa ikishavuka dakika 10, dakika 20, basi hakiwezi tena kukaa nacho mpaka wiki, mpaka wiki mbili au masaa zaidi ya hayo, kinakuwa majibu yake sio sawa. Kipimo ni dakika 5, 10, 15, 20 mwisho. Sema vitupe tu havina maana. Songwe na Mbeya mjini pana umbali gani?
Ni parefu sababu mimi niko Tunduma.
Tunduma mpakani.
Mpakani kabisa pale.
Ah, kule kuna baridi sana.
Hamna.
Hamna.
Mbeya mjini ndo kunakuwaga na baridi zaidi.
Tunduma hamna baridi
Sio sana.
kweli?
Mwezi wa sita wa saba ndo kunakuwaga na kiubaridi.
Wa sita wa saba. Mm. Tunduma nilienda pale nikawa nakoga maji ya moto.
Kuzoea.
Maji ya moto kweli kweli, makoti na nini pamejaa
Muda huu wa mvua ndo ukienda ndo itakuwa shida kwako zaidi.
kwa baridi.
Kwa mfano kama mimi nilivyokuwa naishi Dar es Salaam nilikuwa sijajua kule nilikuwa nateseka.
Mm, mm. Ukishazoea mazingira unakuwa unaona kawaida tu.
Naona kawaida.
Tunduma na pale watu wengi wana kazi zao ni Zambia pale, Zambia pale.
Biashara Zambia.
Mm.
Wanategemea sana Wazambia na Wakongo Kongo kidogo.
Na Wakongo Mbeya. Na ile barabara kwenda Tunduma imepanuliwa huko vile vile.
Ndo wameanzia nani kipindi ninarudi ndo walianzia pale nani Mbalizi. Ndo inaenda ndo wanaanza kupanua kwenda
Wembamba ndio wanasababisha ajali sana.
Sana sana.
Kitu gani umejifunza kwenye hii kadhia ya mistari miwili?
Lazima utapata wasiwasi. Kuna wasiwasi unakuja, kuna amani ya moyo kuwa inapotea.
Mm? Amani ya moyo. Na hivi kumbe moyo una amani.
Yes.
Ni amani ipi ya moyo mwenzetu?
Ukiwa na amani kuna
Nzuri, habari yako. Naomba dakika 5 tu ndo nipigie.
ukiwa na amani ya moyo kuna the way mwili una feel, unavyojisikia mwenyewe kwenye mwili. Yaani unaona kabisa uko sawa. Ila ukiwa kwa mfano unawaza kitu au amani, unakuta unavyoulipima unakuta amani fulani na yaani hata the way mtu akikuona usoni anaweza kujua tu hauko sawa, yuko sawa.
Nikajua jamaa kavurugu. Kwa hiyo ukipata mstari mmoja utakuwa na amani ya moyo.
Yes. Unaweza ukawa nayo.
Mm?
Ndiyo, utakuwa nayo.
Mm. Unadhani ulikosea wapi?
Kwenye kupata.
Mm.
Kwa kweli nakuwa sina, naweza nikasema ni uzembe sometimes. Sometimes inabidi ushukuru kwa Mungu, sometimes unamuomba akusaidie. Maana hata nikisema nilipateje pateje, kwa kweli inakuwa ngumu kwangu kueleza kwa kweli.
Mm.
Ila tu kipindi napima, nilikuwa ni kuna ile hali unakuta unajisikia kama kuchoka choka fulani hivi, unaumwa umwa, unatumia vi antibiotic kwa sababu mimi by profession I'm a nurse.
Mm. Mm.
Ehe, kwa hiyo nikawa natumia tu dawa.
Mm.
Baadaye siku hiyo tu yani ni kama sio akili yangu, sijui niseme, sijui ni Mungu tu ndo akaniambia nenda pima. Kwa hiyo nikachukua tu, nilikuwa na nesi mwenzangu alikuwa anakuja kunitoa.
Mm. Mm.
Sasa kwanza nipime.
Mm.
Tena kimasiara tu ndio nikapima. Kupima nikamwambia, mbona mistari miwili? Akajua ananidanganya. Kwa hiyo nikapokonya tu kile nikaondoka toka pale.
Mm.
Ndio kuna hali fulani hivi unaweza ukahisi kuna kufa, kunafanya hivi, kuna lakini baadaye kuna roho inakwambia no, sio mwisho wa nini wa maisha.
Mm. Mm. Wa maisha.
Yes.
Mm. Mwanamume
Hapana,
unafanya kazi hospitali gani?
saizi inaitwa J Trees. Iko kule Mbezi Beach kwa Zena.
Iko
Mbezi Beach kwa Zena.
kwa jina ndo wapi tena?
Mbezi Beach kule Shoppers, karibu na Shoppers ya Mbezi Beach kwa Zena, njia ya Kidimbu.
Dar es Salaam.
Eh,
Mm. Kwa nini kuamua kula karanga?
roho yangu haijawahi kubali.
Haijawahi kubali. Ah, kwa kumbe kakula karanga mpaka roho ikubali.
Kuna vitu kwa mfano kama hizo roho iliridhia ikaniambia, nilivyokusikia roho ikaniambia naenda.
Mm.
Kwa hiyo
Ah, kwa hiyo roho ikwambia ule karanga, ikwambia ende kwa Msigwa, sio?
mimi niliona tu kwa sababu the way unavyosikia dawa kwamba ni zile sio nzuri, sijui nini. Kwa hiyo unakuta
Mm.
kwa kweli sikuwahi, sijawahi waza kwamba nitaenda kuzitumia.
Lakini mmewaza kuwapa watu wengine.
Be, sisi hatugawi.
Mmewaza kuwapa watu wengine.
Hiyo nani yetu sisi hatugawi.
Mm?
Sisi kwenye ofisi yetu hamna hiyo nani ya dawa, ni kupima tu. Baadaye ukipima unakuta ukimwambia dokta.
Mm. Naam.
Dakika moja tunamalizia hapa, nitapokelea. Mi nimepata negative lakini sikuifurahia, lakini huwezi kumwambia mtu ni positive. Haya, hii hapa.